Naam, habari za wakati tena mpenzi mfuatiliaji wa Kankono TV, ni siku nyingine ambako Kankono tunakusogezea habari zilizojiri. Na wakati huu tuangazie taarifa iliyojiri pale mahakama jijini Dar es Salaam. Mahakama Kuu Tanzania masijala ndogo ya Dar es Salaam imetupilia mbali maombi ya mpito yaliyowasilishwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu baada ya kubainika kuwa yaliwasilishwa kinyume cha sheria. Lissu aliwasilisha maombi sita akiomba mahakama isitishe jalada la kesi ya jinai inayomkabili mahakamani hakimu mkazi Kisutu ikihusiana na tuhuma za kuchapisha taarifa za uongo ili ipitiwe na kuchambuliwa mwenendo wa shauri hilo lililoendelea Juni 2, 2025. Katika maombi hayo, Lissu amepinga hatua ya mahakama ya Kisutu kuahirisha kesi yake baada ya upande wa jamhuri kuwasilisha ombi la kufichwa kwa baadhi ya mashahidi wake, akidai kuwa sababu hiyo haikuwa na msingi wa sheria. Akitoa uamuzi wake leo Julai 11, 2025, Jaji Elizabeth Mkwizu alisema amepitia hoja za pande zote mbili na kubaini kuwa maombi hayo yaliwasilishwa kinyume cha kifungu 372 kwenye mabano cha pili cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai CPA, ambapo kinazuia mapito au kukataliwa kukata rufaa dhidi ya amri ya kuahirisha kesi iliyotolewa wakati wa shauri la msingi bado linaendelea. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, inadaiwa kuwa Aprili 3, 2025 jijini Dar es Salaam, Tundu Lissu alichapisha taarifa za uongo kwa nia ya kupotosha umma kupitia mtandao wa YouTube. Nikiripoti kutoka studio za Kankono TV mkoani Songwe, Michael Mwakasege, Kankono TV, Songwe.